Tunadanganywa sana kwenye maisha na kuambiana vitu visivyofaa, lakini ukweli utabakia kuwa vile vile ambavyo upo siku zote. Heshima yako au thamani yako wewe hupimwa zaidi na vitu ambavyo uko navyo. Sasa kama utakimbilia vitu visivyofaa, angalia my brother, thamani yako inaweza ikashuka na siku nyingine isiwepo kabisa, ukarudi nyuma na ukaanza mbali mno, pengine usiweze kurudi katika status ambayo ulionayo. Kwa hiyo mimi nakushauri anza kujiwekeza, jenga nyumba, ishi hapo na vitu vingine viweze kuendelea. Naweza nikawapa mfano. Kuna mwanetu mmoja alikuwa msibani. Sasa baada ya kuwa msibani, ameona sehemu ambapo kidogo amekaa watu wazima, akaona basi ajisogeze hapo aweze kupata hata michongo, kusikia maoni ya watu wazima na nini, hata naye aweze kupata muda wa kuchangia mada. Sasa cha ajabu, kwa sababu mwanetu hana hela, thamani yake imeshuka na hana lolote, aliambiwa lile eneo yeye apishe ili waweke kreti la pombe. Just imagine. Yaani watu kwa sababu hauna hela, hauna chochote kitu, wanakutoa eneo lile, wewe utoke ili waweke kreti la pombe. Ni kwa nini? Kwa sababu thamani yako ni ndogo sana. Sasa iongeze thamani, uishi kama wengine. Of course, hili ni jengo ambalo lina option mbili kwenye idadi ya vyumba. Unaweza ukatumia chumba kimoja kama jiko likawa na vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja kikawa ni master. Una uwezo wa kutumia chumba kimoja kama store likawa na vyumba vitatu, chumba kimoja master, lakini una uwezo wa kutumia kama vyumba vinne vya kulala na chumba kimoja kikawa master, ikiwa wewe utatumia sebule peke yake. Sasa hii ni option kwako wewe. Unaweza kuwa unajenga jengo hili katika eneo ambalo tayari majengo mengine ushaweka hapo, kwa maana jiko la nje na baadhi ya vyumba vingine vya nje, hii ikawa ni main house kwa maana ya jengo kubwa. Yote yanawezekana, na of course ubora wake unakuwa ni ule ule unaupata kwa eneo ambalo linakuwa sio kubwa sana, kwa sababu jengo hili lina upana, not that, yani hakikisha una sehemu ya kuandika. Upana wake ni mita 12.7, lakini pia ina urefu wa mita 13 na mita 10.3, not 13, sio 13. Urefu ni mita 10.3 na upana ni mita 12.7. Kwa unaweza kuona namna gani ambavyo kijengo sio kikubwa sana, lakini ni cha maana na kina kila kitu. Kwa hiyo ongeza thamani hapo ili pale ambapo utakapokuwa hata ukiwa msibani wasikufukuze wewe ili waweke kreti ya pombe hapo. Sawa. Ukishakuwa hapo, ukishafanya vitu kama hivi, kinachofuata ni anayefukuzwa ni mwingine. Aidha hata rafiki yako yule ambaye anafanya vitu vya ujinga sasa hivi ategemee kufukuzwa msibani ili iliwekwe kreti la pombe. Na sometime inaweza ikatokea labda hata majanga yale, imetokea tu msibani nini, wewe uko msibani kwa sababu huna hela, huna nyumba, huna lolote, unaweza ukaambiwa basi labda ukachote maji. Hata kama umri wako ni umeenda, bwana nenda kachote maji, mbona watu hawajanawa chakula hicho watu wanakula, mbona hujanawisha bwana Athumani? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hauna hela, lakini haujajipanga of course. Kwa hiyo jitengeneze sasa hivi. Muda ambao unaweza kutengeneza maisha yako ni sasa, na ndio muda ambao unaweza ukahakikisha vitu vingi vya msingi unakuwa navyo. Sasa kama utatumia tofali za block, not that, ikalishe hiyo jambo kwa msingi zaidi na uisikilize makini. Tofali za block hapo zinatumika na 2500 ikiwa na jumla ya bati 85 za futi 10 na pia mbao 180 za kench. Hizo ndio sehemu ya details ambazo naweza nikakutajia hapa. Vile vile mmesikia hapo nikisema tofali za block. Ninapomaanisha tofali za block, sio tofali za block ambazo zitajengwa mpaka msingi, kwa sababu msingi unategemea sana na shape ya kiwanja na pia aina ya udongo ambao unapatikana kwenye eneo lako. Kwa hiyo unaweza ukawa unapatikana kiwanja chako kiko maeneo ambayo yana mchanga, lazima utatumia material mengi sana kwa kutengeneza msingi wako. Lakini pia maeneo ambayo ya udongo wa mfinyanzi utatumia gharama sana of course kuseti msingi wako. Sio tu eneo lenye udongo wa mfinyanzi, vile vile maeneo ambayo yana udongo wa tiftifu bado gharama zitakuwa ni kubwa sana kulinganisha na wale ambao wanamiliki maeneo ambayo wana udongo wa kawaida, kwa maana ya udongo wa gravel ule wa kokoto kokoto zile, sawa. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kwa material mengine ni kama ambavyo naweza kukutajia hapa: bati ni 85 za futi 10, mbao 180, tofali ni 2500 za block kwa usawa wa boma. La pia niwakumbushe tu kwamba nyinyi ambao mnaendelea kufuatilia TikTok account yetu, kila siku kuanzia saa 2 kamili tunakuwa live na tunazungumzia vitu vingi sana hapo. Kwa hiyo sogea hapo, kama una swali lako liweze kuliuliza na liweze kupatiwa majibu ipasavyo. Lakini kwa wengine ambao mnapatikana mitandao mingine, cha kufanya ni kuendelea kuwa karibu sana. Hakikisha tu umefollow channel hii, hata kama umeiona kokote, follow kwanza. Baada ya hapo unaweza kufanya ni kuendelea kuwa karibu na channel hii, kwa sababu kila siku video kama hizi zinaendelea kupostiwa na zinapostiwa kweli kweli, sio kwamba kwa kubahatisha au kwa kudonyoa donyoa. Hapana, tunatengeneza video na ikiwa na maelezo mazuri ya kina ya ambayo yataweza kukuhamasisha na kuonyesha kwamba ipo haja wewe kuanza ujenzi. Na of course wengi wamekuwa wanaogopa ujenzi kwa ya kuona kwamba ujenzi either ni wa gharama kubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu wamekuwa wakiingia Kwenye ujenzi au kuingia kwenye harakati za kutaka kujenga wakiwa tayari na mahesabu yao. Sasa unapoenda kukutana na mahesabu tofauti, lazima uone ujenzi ni kwa ajili ya watu wenye hela. Mimi nikwambie tu kwamba hakikisha unapotaka kuanza ujenzi usiingie mkenge kwa kuuliza jengo litachukua gharama kiasi gani mpaka kukamilika, kwa sababu gharama za ujenzi huwa hazifanani, zinakuwa ni kati ya kiwanja na kiwanja, yaani kila kiwanja kina gharama yake ya ujenzi. Kwa hiyo ukiingia kwa kuuliza gharama ya ujenzi itakuwa ni shilingi ngapi, almost utakuja kufeli, kwa sababu unaweza ukatajiwa gharama za ujenzi kwa mtu ambaye alijenga nyumba hiyo eneo ambalo hali ya maisha iko juu zaidi. Kwa mfano labda mtu amejenga Mbezi Beach, akiwa amejenga Mbezi Beach, na maana wewe ambaye utakayeuliza gharama za ujenzi ukiwa na Njilinji Mtwara, utakatishwa tamaa kwa sababu utatajiwa pesa nyingi sana. Ikiwa hapo Mtwara unaweza ukawa jasiri na ukalijenga jengo hili kwa gharama ndogo tu na ikawezekana. Kwa hiyo iko hivyo kwa issue zote za ujenzi na ramani. Basi usisahau kuwa nasi hapa, subscribe kwenye YouTube channel yetu uweze kufika na videos nyingi, content kama zote ambazo zitaendelea kukufikia kila siku tunapokuwa tunaweka hapo. Lakini usisahau ku comment, kuuliza swali lako hapo, umeionaje video hii? Lakini pia na maoni tunapokea kwa namna ambavyo tunaweza kuziboresha kazi zetu, unazionaje na zinakufikia vipi? Vipi kwa namna ambavyo huduma inatoka kwa wale ambao tayari tumeshawahudumia kuwapatia ramani zetu. Una usumbufu wowote ambao mnaupata kwenye halmashauri hizo ambazo mnapeleka ramani zetu? Bado pia ni mambo ya kuandika hapo kwenye comment. Unaweza kutuambia hapo kwa kusaidia zaidi ili huduma ziwe bora na ziwafikie katika namna ambayo ni sahihi. Karibuni sana.